Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. بارك الله فيك. يقول الله تبارك وتعالى: قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا. Suratul Furqan aya ya 15 na 16. Aya hizi mbili ndio aya za majlisi ya leo biidhnil bari tabaraka wa taala, katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii Suratul Furqan. Tunaendelea kumwomba Allah azza wa jalla atufungulie milango ya ufahamu, atujalie miongoni mwa wale ambao aliyowapa elimu yenye manufaa iliyoambatana na matendo mema. Baada ya Allah azza wa jalla kutueleza habari za moto na ubaya uliopo kwenye moto, na akatueleza miongoni mwa wale ambao wataingia motoni ni pamoja na wale wanaoikadhibisha siku ya watu kufufuliwa. Katika aya hizi tulizosoma leo, Allah azza wa jalla hapa anatusimulia habari za pepo ambayo ni makazi na mashukio ya waja wema waliotekeleza amri za Allah azza wa jalla katika hii dunia, wakajipamba na uchamungu. Na hili la shaka ni katika uzuri wa tungo ya Qur'an, yani Allah kueleza malipo ya waovu kisha kufuatisha kueleza malipo ya wema ni katika uzuri wa tungo ya Qur'an. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathani. Kwa hiyo katika uzuri wa Qur'an, unapotaja watu waovu unataja na watu wema, unapotaja malipo ya waovu unataja kadhalika malipo ya wema. Na hikma katika hili au miongoni mwa hikma katika hili, wallahu aalam, ili binadamu mwenyewe apime kwamba ukiwa muovu mwisho wa siku mashukio yako ni haya, ukiwa mwema mwisho wa siku matarajio makazi yako yatakuwa ni haya. Kwa hiyo uangalie wewe mwenyewe kipi ambacho kinakuvutia na kipi ambacho kinakuridhisha. Kama unataka kuwa min ahli nar, Allah tulinde na moto, basi sifa zao ndo hizi. Na kama unataka kuwa katika watu wa peponi, sifa zao pia ni hizi. Chagua pale ambapo unataka kupita. Na hakika huu ni uadilifu wa juu na ni bayana iliyotimia, iliyo nzuri, iliyopo ndani ya Qur'an. Awali tupate tafsiri fupi ya aya hizi mbili. Allah anasema, qul, sema ewe Muhammad, adhalika khairun, hicho kilichotangulia maelezo yake kwamba adhabu hii iliyotajwa ya moto ni bora, am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, au pepo ya milele ambayo Allah amewaahidi wacha Mungu, kanat lahum jazaan wa masira, kwao itakuwa ndiyo malipo na ndiyo mashukio. Lahum fiha ma yashauna khalidin, ndani ya hiyo pepo watapata kila wakitakacho daima dawama. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, imekuwa juu ya Mola wako ni ahadi ya wajib kutekelezwa. Hii ni tafsiri fupi ya aya hizi mbili. Qul, sema ewe Muhammad. Maelekezo ya Allah azza wa jalla anamwelekeza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa tayari aya zimezungumzia habari za moto na dhiki ambazo watakwenda kuzipata watu wa motoni. Anaambiwa Mtume alayhi salatu wassalam atoe maelekezo Na wasifu wa pepo ya Allah azza wa jalla, na wale ambao wana sifa za kuingia katika pepo ya Allah azza wa jalla. Qul, sema ewe Muhammad, sema ewe Muhammad, kwa kuwa Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye aliyeteremshiwa Qur'an. Sema ewe Muhammad, kwa kuwa Muhammad alayhi salatu wassalam ndio wa kwanza kupokea ujumbe wa Qur'an. Lakini baada ya Muhammad, sema hii inamuhusu kila mfikishaji wa Qur'an. Qul, mimi na wewe tunaingia kwenye sema hii. Qul, kila Muislam anaingia kwenye sema hii aliyoelekezwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qul, sema ewe Muhammad. Lakini kila mu'min anaingia katika amri hii. Adhalika, ay adhalika almadhkuru min alwa'id wa sifati an-nar, hichi kilichotajwa kinachohusiana na moto. Adhalika sa'iru alladhi a'addahu Allahu limunkiri al-ba'th, huu moto na madhila aliyopo ndani ya moto, moto ulioandaliwa kwa wale wanaopinga kufufuliwa. Qul adhalika aladhab, sema ewe Muhammad, hii adhabu ambayo mmesimuliwa habari zake, khairun, ni bora katika mtazamo wenu, am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, au pepo ya milele ambayo Allah azza wa jalla ameiandaa pepo hiyo kwa ajili ya wacha Mungu. Kama vile ni swali wanaulizwa ili wapime, japo kati ya pepo na moto hakuna uwiano wa kufananisha ili useme hiki ni bora kuliko hiki, kwa sababu pepo ni makazi ya neema, starehe. Moto ni makazi ya adhabu na kudhalilika. Hakuna ubora unaowiana au unaokaribiana ili useme hiki ni bora kuliko hiki, kwa sababu ili utafute ubora kwenye vitu viwili lazima vitu hivi viwe na baadhi ya sifa zinazoshabihiana, alafu kimoja kiwe kimekizidi kingine, ili useme hiki ni bora kuliko hiki. Unawekewa simu mbili, simu ya kwanza hii, simu ya pili pia ninayo. Simu ya pili hapa. Ukiulizwa hii na hii ipi bora, katika hali ya kawaida utasema hii ni bora, hii imekaa kisasa zaidi kuliko hii. Na hili swali lina mantiki kwamba hii na hii ipi bora, unasema bora ni hii, japo katika ubora tumeachana sana, lakini ni swali ambalo lina make sense kwa sababu hii simu na hii ni simu pia. Unaweza kuwasiliana kwa hii, unaweza kuwasiliana kwa hii, unaweza kutuma message kwa hii, unaweza kutuma message kwa hii. M-Pesa au Tigo Pesa, yani muamala ukitumwa hapa unaingia, sio kwa sababu kisimu kidogo hauingii muamala, unaingia muamala ukitumwa hapa kadhalika unaingia. Lakini kuna mambo yanaachana, unaweza ukasema baadhi ya huduma zipo huku, huku hakuna, lakini mwisho wa siku zote hizi simu. Kwa hiyo unaposema hii nzuri kuliko hii, hii bora kuliko hii, ni kitu ambacho kina make sense, eh? Lakini kati ya pepo na moto, yani vinawiana wapi? Au hivi viwili vinafanana katika nini, ili useme hiki ni bora kuliko hiki? Kwa hiyo ni swali ambalo lina mushkila pia, lakini maana ya hili swali kama wanavyoeleza baadhi ya wanazuoni, wamejibu majibu kadhaa. Wanasema swali hili limekuja katika mazingira ya kukubaliana na hasimu, mazingira ya kukubaliana na yule anayekupinga. Hawa makafiri wameamua kupita mapito ya moto, na ndiyo makazi waliojichagulia watakayoingia siku ya Kiyama. Tujalie huko kwenye moto kuna nafuu fulani kwa kuwa wamechagua. Sasa tunakuja kulinganisha moto na pepo. Jamani, huu moto mliochagua mmeyaona madhila yaliyomo, lakini pepo nayo mazuri yake ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwenye kuchagua hivi bora ni hiki au hiki. Kwa hiyo anasema hii ni lugha ya kushuka kuafikiana na yule unayehasimiana naye kwenye kutafuta kilicho bora, japo pepo na moto havilingani. Pepo ni makazi ya starehe, moto ni makazi ya adhabu. Lakini pia wameeleza baadhi ya wanazuoni lugha hii, qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, sema haya makazi ya motoni ni bora au kilicho bora ni pepo ya milele ambayo Allah ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu.
Wanasema ubora huu uliotumika hapa sio ubora wa kulinganisha, ni ubora wa kujitegemea. Ubora huu uliotajwa hapa sio ubora wa kulinganisha na kitu kingine, bali ni ubora wa kitu kimoja na ni ubora unaojitegemea. Mfano, ndani ya Qur'an, wakati Allah Azza wa Jalla anatuelezea habari za mtumewe Yusuf baada ya kugubikwa na madhila ya wanawake, mwisho wa siku mbele yake ikawa kuna khiari mbili, option mbili: akubali kufungwa au abaki kwenye mitihani ya wanawake. Akachagua lipi? Bora ende jela tu. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Angalia hii lugha iliyotumika, ahabbu ni sawa na neno khair. Qala rabbi sijnu, Nabii Allah Yusuf akasema, ewe Mola wangu, jela na kufungwa, ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, hilo linapendeza zaidi kwangu kuliko hiki wanachonitaka nifanye. Katika lugha ya kawaida ni kama vile alikuwa anapenda kubaki na hawa wanawake na fitna za wanawake, lakini alipenda zaidi, ndio maana akasema ahabbu, napenda zaidi katika haya mawili kuwa jela kuliko ninavyopenda kubaki na fitna za wanawake. Wanasema hii ni lugha inayotumika, dhahiri yake ni kulinganisha viwili, lakini kusudio lake ni kimoja, ndiyo chenye ubora, kwa sababu tunajua Nabiullah Yusuf hakuwa amemili kwa wanawake na wala hakuwa anapenda fitna za wanawake, lakini imetumika lugha hii kuonyesha kwamba kati ya haya mawili hayalingani, wala hakuna anachokipenda, lakini chenye nafuu kwake ni kukaa jela. Ndio maana aya hii, qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, pepo na moto havilingani, lakini kilicho bora siku zote ni pepo ya Allah azza wa jalla. Ala kulli hal, ni swali ambalo wanaulizwa almushrikun walioridhia kutenda matendo ambayo mwisho wa siku yatawatia motoni. Na swali hili linaonyesha jinsi gani hawajatumia akili zao kwa kiwango stahiki, kwa sababu katika hali tu ya kawaida kizuri hakiwezi kulinganishwa na kibaya, kwa sababu kibaya unapokiweka na kizuri haihitaji akili nyingi kujua uzuri wa kizuri na ubaya wa kibaya. Pepo na moto ni vitu ambavyo viko wazi kabisa. Pepo uzuri wake uko wazi, moto ubaya wake uko wazi. Sasa nyinyi mmeshindwa kutambua kwamba kati ya pepo na moto kipi kizuri, mpaka mkachagua moto. Hakika hamjatumia akili zenu hata kwa kiasi kidogo kile ambacho mlitakiwa mtumie hizo akili. Kwa hiyo kama vile aya kupitia swali hili inatubainishia kwamba makafiri hawajatumia akili zao vile inavyostahiki, na lau wangetumia akili zao hata kwa kiasi kidogo, hakika ingebaini kwamba pepo ndiyo bora kuliko kile ambacho wamekiridhia kiwe makazi yao, wahia annar, nacho ni moto. Mfano wa haya yaliyosemwa kwenye aya hii Allah ameyasema kwenye aya nyingine mbalimbali, ikiwa ni pamoja na suratu Safat, kulinganisha kati ya pepo na moto, pamoja na kubainisha kwamba pepo ndiyo makazi mazuri yenye raha na starehe. Anasema Allah Azza wa Jalla, nazisoma aya hizi katika suratu Safat kwa mwenye msahafu anaweza kufungua. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, baada ya Allah kutueleza neema za watu wa peponi na starehe watakazokuwa wanazipata, anatuambia dhalika khairun nuzula inna hadha lahuwa alfawzul azim. Kuanzia aya ya 60, inna hadha lahuwa alfawzul azim, hakika kufaulu huku ndio kufaulu kukubwa, bi maana kuipata pepo. Limithli hadha falyamal alamilun, kwa mfano wa kulipata hili wafanye wafanyaji, yani watu wajitahidi kufanya kheri ili waipate pepo. Kisha Allah akasema adhalika khairun nuzula, kuingia peponi, je, mnavyoona ni mashukio mazuri, ni makazi mazuri, ni malipo mazuri? Am shajaratu zaqum, au kwenda kula matunda ya mzakumu. Matunda ya zakum ni katika vyakula vya watu wa motoni, la yusmin wala yughni min ju'. Allah anasema inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Kwa hiyo Allah ametaja pepo na moto, alafu akaeleza mnahisi hii pepo itakuwa bora au bora ni mtu kwenda kula yale matunda ya motoni ambayo la yusminu wala yughni min ju', hayanenepeshi wala hayakati njaa. La shaka jibu litakuja wazi kwamba kilicho bora ni pepo na wala si moto. Afaman yulqa fi nnari, katika aya nyingine Allah anatuambia afaman yulqa fi nnari khairun am man yati aminan yawm alqiyama, je, yule ambaye atatumbukizwa motoni huyu mnahisi ni bora zaidi au yule ambaye atakuja akiwa na amani siku ya kiyama na ataingia peponi? I'malu ma shi'tum. Kutafuta jibu la swali hili, kila mtu afanye kile anachotaka kufanya katika kuchagua makazi. Ukitaka kuingia motoni utayafanya yale ya watu wa motoni. Ukitaka kuwa na amani uingie peponi, yafanye yale ya watu wa peponi. I'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo. Hii ni khiari kwa maana ya onyo. Fanya utakacho, lakini jua huku nyuma kuna kuhusu hicho utakachokifanya kwa maamuzi yako, ima kitakuwa ni sababu ya kuingia motoni au kitakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Kwa hiyo Allah analinganisha hivi vitu viwili ili mtu achague makazi yake, na la shaka ni viwili ambavyo havilingani, lakini vimetajwa ili tuone kwamba pepo ni kitu ambacho hakiwezi kufananishwa kabisa na moto, na yule aliyechagua moto hakika ameitumia akili yake kwa matumizi madogo au hajaitumia kabisa, kwa sababu ubora wa pepo uko wazi, hauwezi kulinganishwa na udhalili na mateso ambayo yako motoni. Qul, sema ewe Muhammad, adhalika ay adhalika aladhab, hii adhabu ambayo mmeelezewa mtakayoingia kana mtaendelea kuikadhibisha siku ya kiyama, khairun, mnaona ni bora, am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, au bora ni pepo ya milele ambayo Allah ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. La shaka kilicho bora ni pepo, na pepo hailinganishwi na moto. Katika aya hii Allah Azza wa Jalla anatubainishia mambo kadhaa. Jambo la kwanza anatubainishia kwamba pepo ni makazi ya milele. Pepo ni makazi ya milele, ndio maana akaita jannatul khuldi, pepo ya milele. Na umilele wa pepo unatofautiana na umilele wa moto, japo moto pia ni makazi ya milele, sawa sawa, na pepo pia ni makazi ya milele, lakini umilele wa pepo na umilele wa moto kuna utofauti kidogo. Taibu, utofauti uko wapi? Ukirudi katika aya nyingi ndani ya Qur'an, wakati Allah anazungumzia pepo kwenye aya nyingi sana amezungumza kwamba pepo ni makazi ya milele, katika aya nyingi sana ndani ya Qur'an, kiasi ya kwamba kupata idadi yake inakuwa kidogo ni mtihani, ibaki kuwa ni nyingi tu. Lakini wakati Allah anazungumzia kukaa milele motoni, ametaja katika aya tatu tu ndani ya Qur'an. Ajabu yani. Haya maneno akasema Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, akasema aya ya kwanza katika suratul Nisa, innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allahi yasira. Suratul Nisa aya 169, lakini anza aya 168 uunganishe na 69. Hii ni sehemu ya kwanza. Allah ameeleza kwamba watu wa motoni watakaa milele. Innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa, hakika wale waliokufuru na wakafanya dhulma, Allah hakuwa mwenye kuwasamehe madhambi yao wala kuwaongoa njia ya sawa, illa tariqa jahannam, isipokuwa atakapoelekeza ni katika njia ya jahannam, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Sehemu ya pili katika suratul Ahzab, Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira. Hakika Allah amewalaani makafiri akawaandalia moto mkali uchomao, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Wala yajiduna waliyan wala nasira, hawatapata humo kipenzi wala mtetezi. Sehemu ya pili imetajwa kwamba watu wa motoni watakaa motoni milele. Sehemu ya tatu ni katika suratul Jinn, waman ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, atakayemuasi Allah na mtumewe huyu ataingia katika moto wa Jahannam na watakaoingia humo watakaa milele. Suratul Jinn aya 23. Anasema haya ndiyo maeneo matatu ambayo Allah wakati anaeleza adhabu ya watu wa motoni akasema watakaa humo milele. Ukiangalia hata hii aya ambayo tunaisoma hapa, aya ya 11, wakati Allah anazungumzia adhabu ya malipo ya moto kwa watu wa motoni kwenye Suratul Furqan, Allah hajataja milele, amesema bal kadhabu bisaa wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira. Hajasema watakaa milele, amesema tutawaandalia adhabu ya moto mkali wale wanaoikadhibisha siku ya Kiyama. Lakini mbele wakati anazungumzia pepo, qul adhalika khairun am jannatul khuldi. Kwa hiyo ashahid min hadha alkalam, tunasema umilele, yani moto na pepo yote ni makazi ya milele. Aljannatu wan-naru makhluqatani la tafnayani abadan wala tabidan, kama qala al-Imam at-Tahawi alayhi rahmatullahi ta'ala. Lakini umilele wa hiki na hiki unatofautiana. Tofauti ya kwanza ni hii kwamba aya zilizotaja kuwa wakazi wa peponi watakaa milele ni nyingi kuliko aya zilizotaja kuwa wakazi wa motoni watakaa milele. Hii ni tofauti ya kwanza. Tuko pamoja? Hii tofauti ndio inaibua tofauti nyingine. Kwa nini hizi ziwe nyingi, hizi ziwe chache? Kwa sababu zifuatazo. Kila atakayeanza kuingia peponi yaum alqiyama, au yoyote atakayeingia peponi hatoki. Hakuna yoyote siku ya kiyama ambaye ataanza kuingia peponi alafu atolewe aingizwe motoni, hayupo. Yaani ukibahatika tu makazi yako ya kwanza yakiwa ni pepo, alhamdulillah, hakuna kutoka tena. Khalidina fiha abada. Ndio maana hizi abada zinakuwa nyingi sana upande wa pepo. Lakini upande wa moto wapo watakaoingia alafu watatolewa. Ndio maana abada zake ni chache. Japo wapo watakaoingia watabaki humo milele, lakini wapo watakaoanza kuitiwa motoni, baada ya muda watatolewa, wataingizwa wapi? Peponi. Miongoni mwa hao ni watu ambao watu wa peponi watawaita jahannamiyun, wa motomoto. Tunaweza tukasema hivyo Kiswahili, walugaluga, wakuja kuja. Kwa hiyo hawa wanakuwa wa motomoto, yani walianza kuishi motoni kabla ya kuja wapi? Peponi. Na masha Allah, katika rahma za Allah azza wa jalla ala ibadihi, mwisho wa siku ndani ya moto hatabaki yoyote mwenye tauhidi walau chembe ndogo, mwenye la ilaha illa Allah hatabaki motoni, hata kama anayo athari ya la ilaha illa Allah kidogo katika moyo wake, atatoka. Litakuja tangazo la Allah azza wa jalla, akhriju minan nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min la ilaha illa Allah, mtoweni motoni hata yule ambaye katika moyo wake kuna chembe ndogo ya tauhid. Maana hadha alkalam, wapo baadhi ya waumini al-usat ambao walifanya maasi sana, lakini ni maasi ambayo yalibakisha asili ya imani yao. Wapo wa sampuli hii ambao wataanza kuingizwa motoni ili Allah akawasafishe na yale madhambi yaliyowaganda. Kwa hiyo watababuliwa kiasi cha kutakata, watatolewa motoni, wataingizwa katika mto ambao unaitwa mto wa uhai, nahrul hayati. Watakoga kwenye ule mto, watarudi fresh, alafu wataingia wapi?
Wataingia peponi. Kwa hiyo siku ya Kiyama, katika itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa, kila Muislamu aliyefanya dhambi kubwa katika madhambi makubwa, tofauti na ushirikina. Ushirikina kesi yake inajitegemea. Aliyekufa amefanya dhambi katika madhambi makubwa na hajafanya tauba, ili hali yeye ni Muislamu, amruhu ila Allah, amri yake huyu, jambo lake lipo kwa Allah. Inshaa ghafara lah wa inshaa adhabahu, Allah akitaka atamsamehe hata kama kafa bila tauba, na Allah akitaka atamwadhibu. Wa rabbuka fa'alun lima yurid. Wapo ambao siku ya Kiyama watasamehewa bure, na walikufa na madhambi bila ushirikina, walikufa na madhambi na hawajafanya tauba. Allah anaweza kuwasamehe hata bila tauba, kuwapa tu msamaha wake. Imekuja katika hadithi ya Ibn Adam, law balaghat dhunubuka anana samaa thumma laqitani la tushriku bi shay'a ghafartu laka wala ubali. Ewe binadamu, lau utanijia na madhambi yanaogota mbingu, yamepangwa hivi, yanagota kule mbingu, lakini ndani yake hakuna ushirikina, Allah anasema naweza kukusamehe na wala sijali. Lakini pakiwa na ushirikina, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hii ni siku ya Kiyama jamani. Hapa duniani Allah anasamehe kila dhambi ikiwa ni pamoja na ushirikina. Ashahid min hadha alkalam, umilele wa moto ni tofauti na umilele wa pepo. Na katika nukta za utofauti, anayeanza kuingia peponi hatoki, ndio milele. Lakini wapo baadhi ya Waislamu wataanza kuingizwa motoni ili wasafishwe na baadhi ya madhambi, alafu kwa kile kiini cha tauhidi walichonacho itakuwa ni sababu ya Allah kuwatoa motoni. Atawaingiza wapi baada dhalika? Peponi. Kwa hiyo kumbe wapo watakaoingia motoni alafu wasikae motoni milele, wapo. Lakini kila atakayeingia peponi atakaa humu milele. Hakuna atakayeanza kuingia peponi alafu atolewe aingizwe wapi? Motoni, hayupo. Hii ni sehemu ya tofauti ya umilele kati ya pepo na moto. Lakini kadhalika jinsi Allah alivyowapendelea watu wa peponi, kuna tofauti nyingine, japo tofauti hii inawezekana haiji kwenye nukta ya umilele. Pepo jamani haitajaa na moto pia hautajaa. Tunalijua ile. Kwa nini havijai hivi? Kwa sababu kila mmoja wetu anayo nafasi peponi, anayo nafasi motoni. Sawa sawa. Wewe hapo ulipo una kiti chako peponi, kama lugha ya kiti itakuwa sawa. Una kiti chako motoni kwa maana ya nafasi. Sasa Waislamu watakaoingia peponi watarithi na makazi ya wale makafiri ambao wameingia motoni. Watilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, na hii ni ile pepo ambayo mmerithishwa kwa yale mliokuwa mnayafanya. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, pepo haitajaa na moto hautajaa. Tunasoma ndani ya Qur'an, yauma naqulu li jahannam hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Siku ya kiyama tutauambia moto umejaa, moto unasema kwani kuna ziada? Na mpaka watu wanaisha moto haujajaa. Kitakachotokea nini ili moto useme tosha? Allah ataweka unyayo wake motoni. Allah ataweka mguu wake wapi? Motoni. Ule moto utajikunja kunja, alafu utasema qat qat qat, tosha tosha tosha, kwamba sitaki ziada, sasa tosha, nashughulika kuwachoma waliomo humu ndani. Lakini peponi jaa fi baadhi riwayat kwamba Allah ataumba viumbe wengine wapya wataingia peponi ili kuijaza pepo. Na kweli peponi kuna viumbe wataingia min ghairi jaza, wataingia ile hali ikiwa pepo kwao si malipo, bali wanaingia ili kuwastarehesha watu wa peponi. Wahum alhurul ain, mfano mahurul ain. Hurul ain hawaingii peponi kama vile wanalipwa, hapana.
Bal hurul aini wako peponi ikiwa ni sehemu ya malipo kwa watu wa peponi. Bimaana ni viumbe maalum hawa, wanawake maalum Allah kawaumba kwa ajili ya kuwastarehesha watu wa wapi? Wa peponi, tofauti na motoni. Kwa hiyo Allah kwa hikma zake labda pepo ataijaza kwa kuwaleta viumbe wengine, lakini moto hata ujaza kwa kuwatumbukiza viumbe wengine, hapana. Ataweka unyayo wake, moto utasema bas bas bas. Wal hadithu sahihun. Tumeyataja haya kuonyesha utofauti kati ya umilele wa peponi na umilele wa wapi? Wa motoni. Japo mwisho wa siku pepo ni makazi ya milele na moto kadhalika ni makazi ya milele, lakini kuna tofauti hizo. Kuna watu wanaitwa ashabul a'raf. Ashabul a'raf Allah ameeleza habari zao ndani ya Qur'an katika sura nzima ambayo inaitwa Suratul A'raf. Jamani, makazi na mashukio siku ya kiyama rasmi, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ni pepo na moto tu, hakuna kingine. Ndivyo ama sivyo? Lakini ukija katika Suratul A'raf Allah ametuelezea habari za watu ambao peponi hawapo, motoni pia hawapo, wanaitwa ashabul a'raf. Tuziparaze aya zao kidogo, alafu tuone hatma yao hawa watu itakuwa ni wapi. Ukisoma Suratul A'raf kuanzia aya ya 46, wa bainahuma hijab wa 'ala al-a'raf rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wanadaw ashabal jannati an salamun alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un wa idha surifat absaruhum tilqa'a ashabin nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. عموما kuna watu watakuwa baina aljannati wan nar, sehemu ya muinuko ambao wanaitwa ashabul a'raf. Na hili jina la Araf limetokana na sehemu yenyewe, kwa sababu sehemu iliyoinuka katika majina yake inaitwa hivyo al-arf au al-urf. Wa minhu urfu dik. Urfu dik ni kile kitu kimekaa hapa juu ya jogoo, kile kinyama kinaning'inia hapa juu ya kichwa. Kiswahili wanakihitaji kile. Kwenye kichwa cha jogoo hapa kuna kinyama chekundu kama kijunju hivi. Mnakitaje Kiswahili? Basi kama hamna jina tukiite kijunju. Kijunju. Kile kimeitwa kijunju, urfu diki, kile kimeitwa kijunju kwa sababu kiko juu. Na hawa wameitwa ashabul a'raf liannahum yakununa fi makanin murtafi'in baina aljannati wan nar, la hum min ahli an-nar wala hum min ahli aljanna fi dhalika alwaqt. Ni watu gani hawa? Wanaeleza ahlul ilmi kwamba ashabul a'raf ni wale watu ambao tasawat hasanatuhum ma'a sayyi'atihim, mema yao na maovu yao yamekuwa sawa. Mema yao na maovu yao ni sawa. Mema yao na maovu yao ni sawa. Kwa hiyo mwanzoni Allah atawaweka hapo, lakini mwisho wa siku hum min ahli aljanna. Allah kwa rahma zake atawatia wapi? Atawatia peponi. Allah tujalie min ahli aljanna. Hii ni nukta ya kwanza ya kutofautisha kati ya umilele wa pepo na umilele wa moto, japo mwisho wa siku vyote hivi ni vya milele. Qul, sema ewe Muhammad, adhalika, hiyo adhabu na hayo mateso, khairun, ni bora, am jannatul khuldi, au pepo ya milele. Na kila pepo ni pepo ya milele, na kila atakayeingia peponi atakaa milele. Allati wu'ida almuttaqun, pepo ambayo imeandaliwa wacha Mungu, imeahidiwa wacha Mungu. Pepo Allah ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu, akawaahidi wacha Mungu.
Ukisoma aya za mwanzo mwanzo katika suratul Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Huda lilmuttaqin, hii Qur'an ni uongofu kwa wacha Mungu. Kina nani wacha Mungu hao? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Malipo yao ulaika ala hudan min rabbihim, na zaidi ya hapo wa ulaika hum almuflihun. Na almuflihuna ni wale ambao wataingia peponi, ambapo hapa Allah ametanguliza kuwataja kuwa ni almuttaqun. Watakaofaulu ni wale wacha Mungu, na watakaofaulu ndio watakaoingia wapi? Peponi. Yani peponi wataingia watakaofaulu. Watakaofaulu ni kina nani? Almuttaqun, ni wacha Mungu. Njoo katika suratul Mu'minun, yaqulu Allah tabaraka wa taala qad aflaha almu'minun, ili uone kwamba watakaofaulu ndio watakaoingia peponi na waliofaulu ni wacha Mungu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika hum al'adun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Bado almu'minuna walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika almuttasifuna bihadhihi sifat, hao waliosifika na sifa hizi ambao mwanzo Allah kawaita almu'minuna akasema wamefaulu, qad aflaha ulaika humul warithun alladhina yarithuna madha, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Kwa hiyo waliofaulu ndio watakaoingia peponi, na waliofaulu ni kina nani? Almuttaqun. Na hapa Allah anatuambia hii pepo amewaahidi na kuwaandalia wacha Mungu. Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'idaha almuttaqun. Pepo hii imeandaliwa na kuahidiwa kadhalika wacha Mungu. Na zimekuja aya kadhaa wa kadhaa, Allah anatueleza kwamba pepo uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wale wanaomcha Allah azza wa jalla. Nini maana ya uchamungu? Ili tujipambe na sifa ya uchamungu, tuwe katika wale waliofaulu watakaoipata janna. Uchamungu umeelezwa sana, lakini kwa lugha fupi. Kwa lugha fupi, uchamungu ni kufanya kile ambacho Allah anakutaka ufanye, kuacha kile ambacho Allah amekuelekeza uache. Ndio uchamungu huu. Bimaana uchamungu ni kufuata maagizo ya Allah kwa kutekeleza amri na kuacha makatazo. Na uchamungu umeitwa at-taqwa, na maana halisi ya taqwa an taj'ala bainaka wa baina ma yu'dhika wiqaya. Taqwa maana yake ni kinga. Taqwa maana yake ni kinga, na maana ya taqwa ni kuweka kizuizi baina yako na kile kinachokuudhi. Kwa hiyo takwa kisheria ni kuweka kizuizi baina yako na adhabu ya Allah. Hii pepo imeandaliwa wacha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wacha Mungu walifanya yale mambo ambayo yanawazuia wao na adhabu ya Allah. Allah akawakinga na adhabu akawatia motoni. Ndiyo maana yake. Na tuko mwezi wa Ramadhan, ndio mwezi wa kutafuta hiyo kinga hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mujiwekee kinga baina yenu na moto. Na tumeambiwa ndani ya hadithi as-saumu junna, wiqaya. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa uchamungu, mwezi wa kinga. Katika yale yanayofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhan ni kufunga, na Mtume anasema as-saumu junna, wiqaya. Funga ni kinga baina ya mja na nini? Na moto. Na kuweka kinga baina yako na moto ndiyo uchamungu. Na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kutafuta uchamungu, ai mwezi wa kufanya yale ambayo yatatuwekea kinga baina yetu na moto ili tusiingie kwenye moto. Sisi tuko pamoja?
Tuko pamoja? Kwa hiyo ucha Mungu ni kuweka kinga baina yako na moto wa Allah. Na hii kinga unaiwekaje? Kufanya yale uliyoamrishwa na Allah, kuacha yale uliyokatazwa na Allah. Na ucha Mungu ndio jambo kubwa ambalo Muislamu anatakiwa ajipambe nalo. Ndio maana hata mtume wa Allah azza wa jalla, Allah alimuhimiza ucha Mungu, ya ayuhan nabiyyu taqillaha, ewe mtume mche Allah. Lakini pia waumini kama waumini wakahimizwa ucha Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini mcheni Allah. Lakini pia watu wote kwa ujumla wakahimizwa ucha Mungu, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu. Tayeb, nini maana haya maneno? Enyi watu mcheni Mola wenu, wekeni kinga baina yenu na adhabu ya Allah. Kwa wale ambao si Waislamu wanaingia hapa, huu unakuwa ni mlingano kwao kuwalingania katika Uislamu, kwa sababu kati ya kinga kubwa baina yako na moto ni imani sahihi. Kwa hiyo yule asiyekuwa na imani sahihi, kinga yake madhubuti ya kuanza nayo ni kuingia katika imani sahihi, na anayeingia katika imani sahihi tayari ameshaweka kinga baina yake na moto. Kilichopo ni kuendelea kuifanya madhubuti tu ile kinga. Kwa hiyo kije kwa waumini na mtume wanapoamrishwa ucha Mungu, maana yake waendelee kuifanya madhubuti ile kinga baina yao na moto wa Allah azza wa jalla. Mmoja katika wasemaji amesema maneno mazuri sana kuhusiana na ucha Mungu. Alisema, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna' kamashin fawqa ardi shawki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, epukana na madhambi makubwa na madogo, huo ndio ucha Mungu. Bimaana kuacha maasiya ndio ucha Mungu. Wasna' kamashin fawqa ardi shawki yahdharu ma yara, nafanya kama vile mtu anayetembea juu ya ardhi yenye miba, anakuwa na tahadhari na kile anachokiona, anaangalia wapi aeke mguu, wapi asieke mguu. Mcha Mungu unatakiwa uishi hivyo, kipi ufanye, kipi usifanye. La tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa, siku zote usidharau dhambi ndogo, kwani hakika hata jabali lilianza na vijiwe vidogo vidogo. La tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. Miongoni mwa sababu za kukubaliwa matendo ya kheri tunayoyafanya ni pamoja na mtu kuwa mcha Mungu. Hivi ni nani kati yetu anaweza kutuhakikishia kwamba yeye tayari ni mcha Mungu hapo alipo? Nafikiri hayupo, bali kila mmoja anapambania afikie kwenye huo ucha Mungu. Mtume Allah amemtakasa na ameeleza kwamba yeye ndo mcha Mungu zaidi kati yetu, anamuogopa zaidi Allah azza wa jalla. Ana akhshakum lillah wa atqakum lillah. Aliwahi kusema mimi namcha sana Allah, namuogopa sana Allah kuliko mwingine yoyote. Lakini ni nani mcha Mungu baina yetu? Allahu a'lam. Na hayupo yote ambaye anaweza kujitakasa kusema yeye ni mcha Mungu. Ndiyo maana hata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika vitu vilivyokuwa vinawashughulisha si kutenda, si kufanya, bal je, kile walichokitenda kimekubaliwa? Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, wanaokubaliwa na Allah ni wacha Mungu. Kwa hiyo walikuwa na wasiwasi sana wakishafanya khairi, je, khairi hii itakubaliwa? Kwa nini wanakuwa na huu wasiwasi? Je, wameingia katika wacha Mungu? Allah anatuambia ndani ya Qur'an kutuelezea waja wema, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Walladhina yu'tuna ma ataw, wacha Mungu wanafanya yale wafanyayo, wa qulubuhum wajila, lakini nyoyo zao zina wasiwasi, annahum ila rabbihim raji'un, watarudishwa kwa Allah. Je, watakwenda kupata malipo ya mema walioyafanya?
Sasa watu hawa ulaika yusari'una fil khairati, wanafanya haraka kufanya mambo ya kheri. Bi Aisha radhiallahu anha alipoisikia aya hii akamuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, je, hawa ambao wanafanya ile hali wana wasiwasi ni wazinifu, waongo, wezi au kina nani? Bwana Mtume akamwambia, la ya ibnata Siddiq, si watu hao. Hawa ni watu wa kheri, wanafunga, wanaswali, wanatoa sadaka, lakini wanahofia, je, matendo yao yatakubaliwa au yatakataliwa? Kwa nini wanahofia? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sisi katika vitu vinavyotushughulisha sana ni kufanya. Tukishafanya wala hatujali tutakubaliwa au hatukubaliwi. Wenzetu katika vitu vilivyokuwa vinawashughulisha ni kile walichokifanya, je, kitakubaliwa au hakitakubaliwa? Kwa nini? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kwa hiyo tunapozungumza takwa inaonekana ni maudhui ya kawaida, lakini ni kitu ambacho kinatakiwa kimshughulishe Muislamu, kwa sababu ndiyo nguzo ya mafanikio na ndiyo nguzo ya kuipata pepo ya Allah Azza wa Jalla. Ndio maana hapa Allah anatuambia pepo hii imeahidiwa na kuandaliwa kina nani? Wacha Mungu. Qul adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Sema e Muhammad, hiyo adhabu ni bora au pepo ya milele ambayo imeahidiwa na kuandaliwa wacha Mungu? La shaka pepo iliyoandaliwa wacha Mungu ndiyo bora zaidi kuliko moto. Allah tujalie nasi katika wacha Mungu ili atuingize katika pepo yake. Kanat lahum jazaan wa masira. Hii pepo imekuwa kwa wacha Mungu, kanat lahum ay lilmuttaqina, imekuwa itakuwa kwa wacha Mungu jazaan, ndiyo malipo yao makubwa siku ya kiyama, wa masira, na ndiyo mashukio yao, ndiyo mwisho wao. Kanat lahum jazaan wa masira, pepo kwa wacha Mungu ndiyo malipo na ndiyo mashukio. Maana yake wasiokuwa wacha Mungu malipo yao si pepo na wala mashukio yao si pepo. Kinyume chake, kinyume cha pepo ni moto. Kwa hiyo wale ambao si wacha Mungu makazi yao na mashukio yao ni moto. Katika aya hii Allah anatueleza kuwa pepo ni malipo kwa wacha Mungu. Pepo ni malipo kwa wacha Mungu, lakini pia anatueleza kuwa pepo ni mashukio kwa wacha Mungu, na la shaka pepo ni malipo mazuri kama ambavyo pepo ni mashukio mazuri. Twende kidogo katika Suratu Hamim Sajda. Kuna aya nzuri nzuri hapa zinatueleza habari za watu wa peponi na uzuri wa mashukio haya. Tayib. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah wakawa na msimamo, wanateremkiwa na malaika wakati wa kifo chao wakiwaambia msihofu wala msihuzunike, pokeeni bishara ya pepo mliokuwa mnaahidiwa. Am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Allah amewaahidi pepo wacha Mungu na kuwaandalia. Kwa hiyo wacha Mungu hawa wanaanza kupewa bishara ya pepo hiyo walioahidiwa na kuandaliwa tangu wanakufa. Masha Allah. Angalia uzuri huu. Muumini wakati anatokwa na roho na ana sifa za kuingia peponi, anaanza kupewa habari njema tangu anaanza kutokwa na roho. Masha Allah. Aya hii inaeleza watu wema wakati wanafariki wanateremkiwa na malaika. Malaika wale wanawaambia alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike. Kuna tofauti ya kuogopa na kuhuzunika. Kuogopa ni kwa kitu kinachokuja, kuhuzunika ni kwa kitu kilichopita.
Maana haya mazuri mlioacha duniani wala msihuzunike, na hii safari yenu mlioanza wala msiogope, huko mbele ni amani. Amma yati aminan yawm alqiyama, huku mbele ni amani. Kwa hiyo msiogope kwa haya yanayowakabili, msihuzunike kwa haya mlioacha nyuma. Waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, umefika muda wa kupokea bishara juu ya pepo mliokuwa mnaahidiwa. Manake hawa cha Mungu. Kwa hiyo muumini wakati anatoka na roho anaahidiwa pepo, mashaallah. Na huenda yale mazuri anayoyaona ndiyo mara nyingine inakuwa sababu ya kutabasamu. Unaweza ukakuta mtu kafariki, lakini uso wake umejaa bashasha, umejaa tabasamu. Ikiwa mu'min anabashiriwa pepo, maana yake asiyokuwa mu'min anabashiriwa nini? Moto. Wakati huo kutoka na roho. Na hili Bwana Mtume kalitaja katika maelezo marefu, hadithi iliyopokelewa na Bara ibn Azib. Mukhtasari wake kwamba mu'min anapokuwa katika kuiaga dunia kuielekea akhira, anajiwa na malaika bidhul wujuh, nyuso zao nyeupe, wanameremeta, wana harufu nzuri, wamebeba sanda kutoka peponi yenye manukato ya peponi. Mashallah, yani akiwaona hivi anatabasamu. Wanaitoa roho yake, wanamwambia ewe roho tulivu iliyotulia, toka ili uende katika radhi za Allah azza wa jalla. Wanamtoa kwa upole, mashaallah. Na hapo wanampa bishara, la takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ama al-kafir, ama kafiri anapokuwa katika hali ya kuiaga dunia kuelekea akhira, wanakuja mbele yake malaika wenye sura ngumu. Sanda walioibeba ni gunia katika magunia ya motoni. Wanaitoa roho yake ili waitie mle, tena wanaitoa kwa tabu na kwa shida, huku anamwambia ewe nafsi chafu, toka uende kwenye hasira za Allah azza wa jalla na adhabu yake. Na hapo pia wanambashiria nini? Moto. Kwa hiyo mu'min na asiyekuwa mu'min kwenye kutolewa roho, kila mmoja anapokea bishara ya makazi yake. Wa khairi anapokea bishara ya khairi, wa shari anapokea bishara ya shari. Hatua ya kwanza. Lakini akiwa katika maisha ya barzakh, mu'min anaanza kuonja starehe za peponi akiwa kaburini. Asiyekuwa mu'min anaanza kuonja tabu za motoni akiwa wapi? Kaburini. Imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba mu'min anapokuwa peponi, anapokuwa kaburini, lile kaburi lake linatanuliwa madda albasar, kwa upeo wa macho. Alafu mwisho kule anafunguliwa mlango kwenye pepo yake, inaingia harufu nzuri kutoka peponi, hewa nzuri kutoka peponi, masha Allah. Anaambiwa hapo ndipo utakapokwenda kuingia ukishatoka hapa. Kwa hiyo maombi yake siku zote muumini akiwa kaburini, Rabbi aqimi saa, ewe Allah kisimamishe kiyama ili niingie rasmi kwenye ule mlango. Manake ile hewa nzuri anayoipata na ile harufu nzuri anatamani kuingia, lakini anaambiwa subiri, muda bado, kikishasimama kiyama utaingia. Kwa hiyo anapata kile kionjo cha starehe. Amma al-kafir anafinywa finywa katika lile kaburi lake, lakini pia anafunguliwa mlango katika makazi yake ya moto. Kinachoingia kule ni mvuke ambao unakuja kumtesa, kumuumiza katika hili kaburi. Anaambiwa sasa ule mvuke unatoka kule, kikishafika kiyama kule kunakotoka mvuke itakuwa ndio makazi yako. Sasa anapiga mahesabu kwamba hapa ni mvuke tu unakuja, mimi niko mbali na huu mvuke, na pale unapotoka huu mvuke mateso ndiyo haya, nikiingia kule itakuwaje? Kwa hiyo dua yake daima dawama, Rabbi la tuqimi saa, ewe Allah kiyama kisisimame. Yani bora haya mateso nafuu kuliko mateso kamili. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu saa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Kwa hiyo mu'min anaonyeshwa makazi yake peponi, wa huwa fil barzakh fil qabr. Kadhalika al-kafir anaonyeshwa makazi yake motoni akiwa katika maisha ya barzakh. Lakini indama yaqumu an-nasu min quburihim, sasa pale watu watakaposimama kutoka makaburini na kufufuliwa, Ndiyo makazi rasmi sasa. Wa motoni motoni, wa peponi wapi? Peponi. Ashahid min hadha alkalam, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu, na wacha Mungu wanapewa bishara ya pepo kuanzia pale wanapokufa, wanapokuwa katika maisha ya kaburini, na siku ya kiyama ndio wataingia peponi rasmi. Kanat lahum jazaan wa masira, hii pepo kwao imekuwa ni malipo na mashukio. Tayib, huna masala muhimma jiddan hapa. Katika nukta muhimu za kuzijadili ni maneno ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuyasema. Aliwahi kusemaje? Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyoipokea Abu Huraira radhiallahu anhu, lan yadkhula ahadun minkum au lan yudkhila ahadun minkum amaluhu aljanna. Qalu wala anta ya rasul Allah, qala wala ana illa an yataghammadani Allahu bifadlin minhu wa rahma, au kama qala alayhi salatu wassalam. Alhadith rawahu Muslim fi sahihi min hadithi Abi Huraira. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, hakuna yoyote miongoni mwenu atakayeingizwa peponi na matendo yake. Hii aya tunasoma kanat lahum jazaan wa masira, kwamba pepo wataingia watu wa peponi na pepo kwao imekuwa ni malipo. Malipo ya nini? Si ya matendo mema walioyafanya, ndivyo ama sivyo? Ni malipo ya matendo mema walioyafanya hapa duniani. Lakini hii hadithi Mtume anatuambia hakuna yoyote miongoni mwenu atakayeingizwa peponi na matendo yake. Qalu wala anta ya Rasulullah, wakasema hata wewe Mtume wa Allah. Mtume akasema hata mimi, illa ayataghammadani Allahu bifadlin wa rahmatin minhu, sitoingia peponi kwa matendo yangu isipokuwa kwa rahma za Allah na fadhila zake. Ukisoma hii hadithi kama vile inaleta gagaziko baina yake na aya kadha wa kadha ambazo zinaonyesha kwamba matendo ni sababu ya kuingia peponi. Miongoni mwa hizo ni aya hii tunayoifasiri leo, kanat lahum jazaan, ay jazaan bisababi amalihim, pepo imekuwa ni malipo kwa sababu ya matendo yao, wa masira, na mashukio. Na miongoni mwa aya ambazo labda dhahiri yake inapingana na hadithi hii, wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, na hii ni pepo ambayo mmerithishwa kwa sababu ya yale mema mliokuwa mnayafanya. Kwa hiyo aya hizi zinaonyesha kwamba amal ni sababu ya kuingia peponi, lakini hapa Mtume anasema hakuna yoyote atakayeingia peponi kwa matendo yake. Nini maana ya hii hadithi ili maana isipingane na hizi aya? Kama jambo la kwanza, hii hadithi inatufunza kwamba matendo yetu au kwamba pepo si thamani ya matendo yetu. Pepo si thamani ya matendo yetu. Kweli matendo ni sababu ya kuingia peponi, lakini pepo haina thamani ya haya matendo. Kwamba haya matendo uliyofanya thamani yake na malipo yake ni hiyo pepo. Pepo ni kitu kilicho ghali zaidi. Pepo ni kitu chenye thamani sana. Lakini madamu tumefanya hizi khairi ndogo ndogo, Allah kwa fadhila zake na rahma zake anatupa janna. Japo haya matendo hayana thamani ya kununua nini? Ya kununua janna. Ni sababu ya kuingia peponi, lakini pepo thamani yake ni ya juu sana. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya. Lakini kwa kuwa tumefanya hivi, Allah anaweka rahma zake na fadhila zake, anatuingiza peponi. Mfano mzuri ili mnielewe. Umekwenda dukani kununua hii simu, ndio bidhaa nilionayo karibu hapa, kwa hiyo natoa mfano wa simu siku zote. Umekwenda kununua hii simu, hii simu inauzwa 100,000. Umekwenda dukani una 50,000, haifikii thamani ya hii simu. Lakini inawezekana umekwenda umelia sana, mwisho wa siku mwenye bidhaa akaona wacha, kwa sababu una kahela kadogo, angalau umejitahidi, nipe hiyo 50,000 na kupa hii simu. Utajifakhiri kwamba hii simu nimenunua 50,000. Hii simu sio 50,000 yake. Kweli umetoa 50,000, lakini kikubwa wewe umesaidiwa. Umefanyaje? Umesaidiwa, kwa sababu simu haina thamani ya shilingi 50,000.
Kwa hiyo pepo haina thamani ya haya matendo yetu, lakini madamu tumefanya, tumemridhisha Allah kwa kuyafanya yale aliyoyataka kwa fadhila zake na rahma zake, Allah anatuzawadia nini? Aljanna. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli aljanna. Lakini tujalie umekwenda kwenye duka la simu, bana nataka hiyo simu, una shilingi ngapi? Sina kitu. Wewe uko serious kweli? Na huyu muuza simu atakusikiliza? Hawezi kusikiliza. Tofauti na yule ambaye amekwenda na hiyo 50, anaweza akasikilizwa, mwisho hata akahurumiwa akapewa. Lakini aliyekwenda mikono mitupu kusikilizwa hasikilizwi, na wala hana sifa ya kuhurumiwa huyu, kwa sababu hayuko serious. Kwa hiyo maana hadha alkalam, kwa mukhtasar maana ya haya maneno, asili ya pepo, watu wataingia peponi kwa rahma za Allah na fadhila za Allah, ndiyo asili. Kama ambavyo motoni watu wataingia kwa uadilifu wa Allah. Lakini sasa ili upate hizo rahma na fadhila, kuna vitu unatakiwa ufanye. Miongoni mwa hivyo ni kutenda matendo mema, ili Allah akuandikie fadhila zake na akuingize katika wale ambao watawarahamu ili awatie peponi. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, matendo bado ni muhimu. Anachotwambia tu Mtume ni kwamba tusitegemee sana matendo yetu, tufanye yale ya kheri Allah ambayo katuamrisha tufanye, lakini usijione baada ya kufanya kwamba wewe pepo inakuhusu tu, hakuna namna, hakuna hicho, pepo sio yako. Fanya matendo, muombe Allah rahma zake na fadhila zake ili akuingize wapi? Peponi, kwa sababu matendo mema ni sababu ya kupata rahma za Allah na fadhila za Allah. Na siku zote yule ambaye anaamini kwenye matendo yake nje na rahma za Allah na fadhila zake, huyu kunyimwa pepo ni rahisi zaidi kuliko kuipata. Ikiwa unajitumua kwamba mimi nilivyofanya hivi, mimi lazima niingie peponi, hamnaga pepo ya hivyo. Ndio maana muumin afe na kheri atakavyokufa. Hatusemi kwamba fulani peponi, kwa kheri alizozifanya tunataraji kwa rahma za Allah ataipata pepo. Kwa hiyo hata wewe unayefanya kheri, mwisho wa siku isiwe kheri zako ndio kiburi chako, hapana. Fanya kheri, lakini taraji kuipata pepo ya Allah kwa rahma za Allah. Fa innahu lan yudkhila ahadun minkum amaluhu aljanna, hakuna yoyote miongoni mwenu atakayeingizwa peponi kwa matendo yake, bali ni kwa rahma za Allah na fadhila zake. Kanat lahum jazaan wa masira, hii pepo kwao imekuwa ni malipo na imekuwa kadhalika mashukio. Malipo kwa mantiki gani? Kwa mantiki hii ambayo tumeieleza kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah hapa akatugusia na sisi tuiparaze hii aya kwa haraka haraka, maana muda umeshatuacha. Allah akagusia baadhi ya mazuri yaliyopo peponi. Yani ni lugha fupi lakini imekusanya vitu vingi, mashallah. Lahum fiha ma yashaun, mashallah. Lahum fiha ma yashaun, ndani ya hiyo pepo watakayoingia hawa wacha Mungu watapata kila wakitakacho, watapata kila wakitakacho, mashallah. Yani hii ni lugha jumuishi, lugha kusanyi hii. Ndani ya pepo kuna vitu vingi vizuri, vingi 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 sana. Sasa kile unachotaka katika vizuri kule utapata. Kitu gani kinatoka hapa katika mazuri ya peponi? Kipi hakijaingia kwenye aya hii? Lahum fiha ma yashaun, ndani ya hiyo pepo watapata kila watakacho. Unajua kuna vitu Allah ametueleza ndani ya pepo. Ndani ya pepo vipo vingi ametueleza, lakini kuna vingi pia hajatueleza. Tunalijua hilo. Kuna vingi Allah katueleza, kuna vingi zaidi Allah hajatueleza. Kwa hiyo lugha hii lahum fiha ma yashaun, watapata kila watakacho katika vile tuvijuavyo hivi sasa na hata vile ambavyo hatuvijui. Lahum fiha ma yashaun. Imekuja katika hadithi kuwa Allah anasema a'adadtu li'ibadi as-salihin fiha ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Utavipata vyote hivyo, lahum fiha ma yashaun. Nimewaandalia waja wangu ndani ya pepo Vitu vizuri ambavyo mala ainun ra'at, jicho la binadamu halijawahi kuona. Pamoja na vizuri vilivyopo duniani, lakini peponi kuna vizuri jicho halijawahi kuona. Hata wale walioona kizuri cha mwisho wakiingia peponi watakutana na vitu vizuri macho yao hayajawahi kuona. Wachilia mbali sisi ambao kuna vizuri vingi hatujaviona tu. Lakini hata wale walioona vizuri vya mwisho duniani wakiingia peponi wataona vizuri ambavyo macho yao katika uzuri hayajawahi kuona hapa duniani. Wala udhun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia uzuri wa sampuli hiyo. Wala khatara ala qalbi bashar, wala hujawahi kuwaza kwamba kunaweza kukawa na vitu vizuri kama hivi. Hata kuwaza bado hujawaza. Yani hii hadithi mashaallah inatupeleka katika sayari nyingine tofauti kabisa. Unajua hivi sasa inawezekana unaishi katika nyumba ya tembe, nyumba ya tope, lakini unawaza nikipata hela nitajenga gorofa 1, 2, 3, 4, 5. Na takriban kila binadamu anajiwazia maisha yake. Mwenye maisha fulani huwa anawaza maisha fulani, na mawazo yetu huwa yana ukomo. Yani ukiuliza hizo, ukipata hela fulani utajenga nini? Utasema nitajenga nyumba yenye gorofa moja basi. Ndicho ulichowaza. Hiyo nyumba ya gorofa moja huna, lakini unawaza nini katika nyumba gorofa moja? Kwenye pesa pia, sasa hivi huna pesa, lakini unawaza uwe na kiasi gani, pia una kiwango. Kwa hiyo kila kitu mtu anawaza kwa ukomo, kwa upeo. Sasa waza utakavyowaza, peponi utakutana na vitu ambavyo katika uzuri hujawahi kuwaza. Kuna lugha nzuri kushinda hii? Alafu Allah anatuambia lahum fiha ma yashaun, katika hiyo pepo watapata kila watakacho. Masha Allah. Allah akatutoa wasiwasi, akatuambia khalidin, daima dawama, milele. Kwa sababu hapa duniani watu wanapitia maisha mazuri, lakini hakuna mwenye uhakika wa kudumu na hiyo hali ya maisha mazuri. Au yupo? Hayupo. Ukiwa na pesa umefanya kila unachotaka kibinadamu, wasiwasi wako unaofuata hichi utaendelea kudumu nacho, na ni wasiwasi wa haki, kwa sababu kuna moja kati ya matatu hapa duniani. Ukishafika kwenye ndoto zako, wenyewe wanaita ndoto, ukishatimiza ndoto zako za lifestyle unayoitaka, dream house uliokuwa unaiota, dream wife, dream car, sijui dream kitu gani, ukishavipata vile, kuna kuja wasiwasi mwingine sasa. Nani ataondoka kati ya mimi na hivi vitu? Umenunua gari, hii gari itakuja kuungua au mimi nitakufa, waje wahuni fulani, mimi nimeipambania muda mrefu, waendeshe kirahisi tu. Unakuwa na wasiwasi huo. Ndio maana binadamu sometimes anakuwa bakhili ili kulinda ule upande wa kuendelea angalau na zile neema zake, japo hazitaendelea, yani hata ukibana mtakuja kuachana tu. Kwa hiyo wasiwasi wa kwanza, wewe kufariki ukaacha zile neema, khalas, sio zako tena. Wasiwasi wa pili, zile neema kukutoka ghafla. Wasiwasi wa tatu, kufilisika na kuishiwa. Unaweza ukafilisika, una gari, una nyumba, lakini ukishafilisika manake huna uwezo wa kuvirani hivi. Wewe unakutana na gorofa pazia zake milioni 6, pazia za sitting room, na raha ya gorofa huo unabadilisha badilisha bana. So umetualika Ramadhani mwaka jana tumekuta pazia hizo hizo, mwaka huu hizo hizo, mwakani hizo hizo. Hii gorofa huimudu tena. Lakini raha kitu kiwe kinapata huduma, hata kama halibadiliki pazia, angalau lionekane kuwa safi. Sasa ukishakuwa huna uwezo, kuna vitu vinakuwa sio vyako. Una Range Rover lako, lakini huna hela ya mafuta, huna hela ya chakula nyumbani. Kinachotokea nini? Utaliuza tu, sio lako tena hili, utaliuza. Una nyumba ya maana, service ya ile nyumba, nyumba inahitajia wafanyakazi 6. Umefilisika wewe, huna tena uwezo wa kuajiri mtu. Kinachofuata nini? Jumba litakuwa gofu au utaliuza uje ujumuike na sisi Nyamanoro huko. Kwa hiyo binadamu pia hawataki hili.
Lakini ni mambo ambayo hayaepukiki, yani pambana utakavyopambana, kuna kimoja kitatokea tu. Usipofilisika linaweza likatokea la kutokea gari ukaikosa, lisipotokea la kutokea vimebaki vyote hivi na uwezo unao, utaenda wewe. Na hili ndio lina uhakika zaidi, hili la kwenda wewe lina uhakika zaidi. Sasa Allah akatutoa wasiwasi, maana huu wasiwasi ndio uliomgharimu baba yetu Adam. Jamani, mzee wetu Adam aliingia kwenye pepo, sehemu ya neema, mashaallah. Sasa shetani akamjia kwamba unaona hizi starehe, usipokula katika mti fulani watakutoa hapa, na hakuna mtu anayetaka kutoka kwenye neema na starehe. Sasa ili nisitoke nifanyeje? Mimi si mwenyeji huku, haya maeneo mimi mwenyeji. Yaani shetani anamwambia mzee Adam, haya maeneo huku mimi mwenyeji, unabisha? Sibishi, si ulinikuta? Pamoja na kuwa nimekataa kukusujudia, lakini mimi mwenyeji huku. Sasa ili usitoke hapa, kula katika mti fulani. Akamwambia, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulki la yabla, nisikuonyeshe mti wa milele, shajaratul khuldi. Shajaratul khuldi ndio kama hii jannatul khuldi, hii pepo ya milele, na ule mti waliuita mti wa milele. Kwa maana gani? Ukila matunda ya mti huu utakaa humu milele. Wa mulki la yabla, na ukila pia katika matunda ya mti huu ufalme wako hauchakai, hauishi, utakuwa katika hizi neema. Mzee akaona ala, mbona vizuri. Kumbe shetani bana alimdanganya, na ndio kawaida ya shetani. Lakini kilichomfanya akubaliane naye ni kwamba utakuwa katika hizi neema milele, na binadamu anapenda hivyo. Akipata raha fulani anapenda isikatike, lakini duniani hakuna kisichokatika. Duniani kila neema ina ukomo. Peponi tu lahum ajrun ghairu mamnun, bimaana maqtu'. Kwa hiyo Allah anamtoa huyu binadamu wasiwasi. Lahum fiha ma yashaun, ndani ya pepo watapata watakavyo. Khalidina, watakaa humo milele. Masha Allah. Kwa hiyo ule wasiwasi kwamba nitatoka haupo tena, ule wasiwasi kwamba nitafilisika haupo tena, ule wasiwasi kwamba nitaishiwa haupo tena, ule wasiwasi kwamba nitahamishwa haupo tena. La yabghuna anha hiwala. Khalidina, kwa maana watakaoingia peponi watakaa milele, si ndio? Inaeleweka hivyo haraka haraka. Lakini kama pepo ni nyumba ya milele, kila kilichomo peponi pia ni cha milele. Hakuna kitu cha msimu ndani ya pepo jamani, kwamba utakipata leo kesho hukipati. Hakuna. Itakuwa maana ya milele haijakaa sawa hapa. Utakayeingia peponi utakaa humo milele, hakuna kutoka. Lakini kila kilichomo ndani ya pepo ni cha milele, hakuna kitu cha msimu. La maqtu'atin wala mamnu'a. Matunda ya peponi: ndizi, zabibu, parachichi, tikiti maji, maepo, matunda yote unayojua na usiyoyajua. La maqtu'atin wala mamnu'a. Mashaallah, hayakatiki wala hayazuiwi. Hapa duniani kila tunda lina msimu takriban. Sikia msimu wa nanasi, watu tunapiga nanasi, tunasahau uchungwa wakati huo. Unakuja msimu wa machungwa, tunapiga machungwa, tunasahau mananasi na tumeridhika. Duniani kila tunda unalipata kwa muda, yani peponi kila tunda unalipata kwa muda ambao unahitajia hilo tunda. Mashaallah, neema. Lahum fiha ma yashauna khalidin, watapata peponi kila wanachotaka na watakaa humo milele. Aya hii ni mfano wa kauli ya Allah azza wa jalla, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, kila ambacho nafsi zenu zinapenda mtakipata, kila ambacho mnaoda mnakipata. Chipsi mayai chap imeletwa, hakuna kuchelewa. Apple mango chap imeletwa, hakuna kuchelewa. Bali hata ile miti ya matunda yenyewe ukitamani tu embe, lile kole linasogea hadi linakufikia pale, unachukua embe lako unakula fresh. Yani umekaa juu ya kiti chako miguu juu hivi na msuli wako sijui na kitu gani, unapunga upepo wa Firdaus.
Wametamani kula embe, ukilitazama tu hivi linakuja pap, unachukua pale unakula. Mbali na wafanyakazi waliojaa mle, yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa kasin min ma'in, ma sha Allah. Watumishi hivi, yani wewe ni bosi kwa maana ya bosi ukiwa peponi. Ndio maana ya hii lugha jamani. Lahum fiha ma yashaun. Unajua ubosi wa duniani wanaweza wakasema lete chai maziwa, unaambiwa subiri bosi, tunaenda kufuatilia maziwa. Kule hamna kufuatilia. Chai maziwa hii hapa juu ya meza. Masha Allah, hakuna kucheleweshana kule. Watumishi wamejaa hivi. Walillahi almathalu al'a. Sasa hivi kuna baadhi ya hoteli style ya uuzaji wao wanauza package. Si ni package au ni lugha gani? Wewe unaingia tu hoteli, unakula utakacho kwa muda utakao. Sijajua Mwanza zipo hizi, Dar es Salaam zipo. Mwanza pia zipo. Zipo. Unaingia unaambiwa hapa kichwa labda 20,000 au 25,000. Mara nyingi inakuwa ni nyama nyama. Kula ubavu wako, uwezo wako. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Kwa mfano, walillahi almathalu al'a. Japo pepo haifananishwi na haya ya duniani, lakini si vibaya kuvuta picha na kupata picha. Kwa hiyo bosi wa peponi huyu ndio bosi hasa. Wahudumu wamejaa, alafu wahudumu wenyewe smart. Idha ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Masha Allah. Sio wafanyakazi hao, inawezekana nyumba yako safi, lakini ukiangalia mfanyakazi hata havutii bana. Peponi wale wanaotoa huduma ndani ya pepo, Masha Allah, nyuso zao zinameremeta, wako vizuri. Lahum fiha ma yashaun khalidin. Mtume alayhi salatu wassalam wakati anazungumzia neema za pepo aliwahi kuulizwa kwamba peponi sio sehemu ya tabu, lakini Allah anatuambia tutapata kila tunachotaka. Mfano, mtu akitamani kulima, kuna wakulima watamisi kulima. Wapo peponi, wapo. Mtu shughuli yake duniani ilikuwa kilimo, ameingia kule amemisi kushika jembe, akatamani kulima, atalima? Akaambiwa naam, atalima, atapanda, atavuna siku hiyo hiyo. Na ulimaji wa peponi ni starehe. Ulimaji wa peponi sio ulimaji wa tabu adhabu. Si umetamani tu mwenyewe kulima, umemiss kilimo, jembe hili hapa, ardhi hapa, nafaka hizi hapa. Yaani unalima una enjoy. Na siku hiyo hiyo unavuna, japo huna shida kule, lakini utalima, utavuna tamattuan wa taladdudha. Bali zimekuja baadhi ya riwaya, sikumbuki vizuri, kwamba hata mwanamke akiwa amemiss kubeba ujauzito, kamis kubeba ujauzito, atabeba ujauzito, atajifungua katika namna ya starehe, sio namna ya nini, ya mateso. Lahum ma yashauna khalidin, watapata kila wanachotaka ndani ya pepo na watakaa peponi milele. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, hili limekuwa kwa Mola wako ni ahadi ya wajibu. Wa'dan mas'ula maanahu wa'dan wajiba, ndio maana ya mas'ul. Hii ni tafsiri ya kwanza. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, hili limekuwa kwa Mola wako ni ahadi ya wajib, yani Allah ameahidi hili, wallahu la yukhlifu al-mi'ad, na Allah atatekeleza hii ahadi. Hii ni tafsiri ya kwanza ambayo iko wazi, yani hadha wa'dun min Allah wallahu la yukhlifu al-mi'ad. Hii ni ahadi ya Allah na Allah havunji ahadi, atatekeleza ahadi. Ni ahadi ambayo Allah kajiwajibishia na ataitekeleza hii ahadi ya kuwaingiza peponi wacha Mungu na kuwapa watakacho ndani ya pepo. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, kana ala rabbika wa'dan mas'ula, kwa Mola wako imekuwa ni ahadi ya kuombwa. Ni ahadi ya kuombwa, bimaana wacha Mungu wanamuomba Allah pepo, lakini pia malaika watamuomba Allah waingize wacha Mungu peponi. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Malaika wataomba, ewe Allah, waingize hawa wacha Mungu kwenye pepo ambayo uliwaahidi. Kama ambavyo wacha Mungu wenyewe pia wataomba, Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala tukhzina yawma alqiyama innaka La tukhlifu al-mi'ad. Ngoja nisifungue hizi aya katika suratu Ali Imran, ndio raha yake jamani. Msafu si uko hapa, ya nini tujibane? Dua ya kwanza, inna wakana au kana ala rabbika wa'dan mas'ula, kuingia peponi imekuwa juu ya Mola wako ni ahadi ya kuomba. Tumeeleza malaika wataomba kuwaombea wacha Mungu waingie peponi, lakini pia wacha Mungu wanaomba katika hii dunia Allah waingize peponi, na dua yao ndio hii ambayo nimeisoma hapa katika suratu Ali Imran kuanzia aya ya 194, Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wala tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Hii pepo wa'da almuttaqun, na Allah la yukhlifu almi'ad. Ewe Allah, tupe kile ulichotuahidi kupitia mitume wako. Mitume ametoa bishara, jamani, mkiishi hivi na hivi mtapata pepo. Allah, tunakuomba pepo. Wala tukhzina yawmal qiyama, wala usitukhizi ukatufedhehesha siku ya kiyama. Innaka la tukhlifu almi'ad, hakika wewe hukhalifu ahadi yako. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u 'amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna 'anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah wallahu indahu husnu thawab. Kuingia peponi ni thawabu hizi zilizoahidiwa na Allah. Kwa hiyo pepo ni kitu kinachoombwa na Allah ameahidi wanaomuomba pepo kuwatia peponi. Kwa hiyo wacha Mungu wanamuomba Allah pepo, lakini malaika wanamuomba Allah awatie wacha Mungu peponi. Ndiyo maana ya maneno ya Allah, kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Kwa tafsiri mbili hizo. Tafsiri ya kwanza, kana ala rabbika wa'dan mas'ula, swala hili kwa Mola wako ni ahadi aliyoahidi kuitekeleza, ahadi ya wajibu ambayo Allah amejiwekea kuitekeleza. Tafsiri ya pili, kana ala rabbika wa'dan mas'ula, swala hili juu ya Mola wako imekuwa ni ahadi yenye kuombwa, na wanaoomba watapewa. Wacha Mungu wanaomba, lakini pia malaika wanamuomba Allah azza wa jalla awaingize peponi wacha Mungu. Aya hii au aya hizi mbili zilikuwa zitufungulie mlango angalau kuzungumza mawili matatu kuhusiana na pepo. Lakini nikitazama muda, jamani, muda si rafiki. Sasa haya mazungumzo mengine ya kutamanisha kuhusiana na pepo ni moja kati ya mawili. Tufanye ndio khalas, yale tuliyogusia yanatosha, au siku ya kesho sasa iwe ni maalum kwa ajili ya kuzungumzia habari za janna, ikiwa ni mwendelezo tu wa tafsiri ya aya hizi, au kesho tuendelee na aya zinazofuata. Mnachagua lipi kati ya haya? Sasa hivi hatuwezi kuendelea, la shak, muda sio rafiki. Kwa hiyo moja kati ya mawili, kesho tuje tumalizie kuzungumzia baadhi ya neema zilizopo peponi, au yanatosha yale tuliyoyagusia, kesho tuendelee na tafsiri. Mnasemaje? Na hii ya kwanza. Kwa hiyo kesho tuje tuguseguse kidogo kuhusiana na pepo. Pepo ina raha yake jamani. Ningeshangaa sana msingetaka kusikia raha za peponi. Na miongoni mwa raha za peponi ni kuhadithiwa habari za peponi. Hapa duniani miongoni mwa raha za pepo ni kuhadithiwa habari za pepo. Na ndio Allah akasema innal labrara la fi na'im, wacha Mungu wapo kwenye neema. Kuanzia hapa peponi maisha yao ya neema, yani duniani hapa, lakini kaburini pia neema, yaum alqiyama neema. Na miongoni mwa neema ni kusimuliwa neema za maisha ya watu wa neema. Kwa hiyo kesho insha Allah taala tutadondoa mambo mawili matatu ambayo yatatosheleza kwenye darsa ya kesho kuhusiana na baadhi, itakuwa ni baadhi tu, baadhi ya neema za watu wa peponi, tukiwa chini ya kauli ya Allah, lahum fiha ma yashaun. Tutakuja kuona namna ambayo watu wataingia peponi, wa kwanza kuingia nani, daraja za watu wa peponi, Chakula cha kwanza watakachokula watu wa peponi ni kipi? Yule mtu wa chini au wa mwisho kuingia peponi, pepo yake itakuwa ni wastani gani au makadirio gani? Mahurul ain, tunasikia habari zao nao zikoje. Lakini zaidi ya hurul ain, hawa wanawake waliopo duniani nao wakiingia peponi watakuwaje? Vyakula vya watu wa peponi, vinywaji vya watu wa peponi na starehe nyingine mbalimbali za watu wa peponi. Lakini tukumbuke starehe gharama, starehe gharama. Hii lugha wanaitumia kwa starehe za duniani tu, japo ni aula zaidi kutumiwa kwa starehe za peponi. Na katika gharama za starehe za peponi ni kujipinda. Starehe gharama. Kwa hiyo ukitaka pepo starehe ile gharama yake ni kujipinda fi hadhihi ad-dunya, uyafanye yamridhishayo Allah, uyaache yamchukizayo Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kesho insha Allah taala tutapata fursa ya kubainisha mawili matatu kadri ya uwezo na vile ambavyo Allah atatufungulia katika yale yanayohusiana na janna insha Allah taala. Qul, sema ewe Muhammad, adhalika, hiyo adhabu na yale yaliyomo kwenye adhabu na huo moto, khairun, ni bora, am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun, au pepo ya milele ambayo wameahidiwa na kuandaliwa wacha Mungu. Kanat lahum jazaa'un wa masira, kwao itakuwa ni malipo na mashukio. Lahum fiha, watapata ndani ya hiyo pepo, ma yashauna, kila watakacho. Khalidina, zaidi ya hapo watakaa humo milele, watapata hizo huduma daima dawama. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, hili kwa Mola wako imekuwa ni ahadi ya wajib alijiwekea kuwatekelezea waja wake wacha Mungu. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, hili juu ya Mola wako imekuwa ni ahadi ya kuomba. Malaika wanamuomba Allah waingize wacha Mungu peponi, kama ambavyo wacha Mungu wanaendelea kumwomba Allah awaingize peponi. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.